Za kuyaangusha madhabahu yanayokuzunguka. Leo ni siku ya pili, tunachukua kichwa cha ujumbe kuchukua mbinu za kuyavunja madhabahu yanayokuzunguka. Jana tuliweza kutambua mbinu za kuyaangusha madhabahu yanayotuzunguka, lakini leo ujumbe wetu, hivyo ndo tumeanza ujumbe wetu, kuchukua mbinu za kuyavunja madhabahu yanayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba kama vile tulianza kusema madhabahu, hakuna mtu ambaye kwenye maisha yake hakuna madhabahu inamtawala. Haleluya! Maana madhabahu si vitu, ni vitu vina kina, vina urefu, vina undani, ni vitu vya vizazi. Haleluya! Na Biblia inasema kwamba pale katika kile kitabu cha Kutoka 24, sikia vile inasema. Nimeona leo tusome hapo, jana sikusema tusome, lakini naona ina umuhimu sana. Kutoka 20 kuanzia 4.
Amen.
Aha.
Kutoka 20:4.
Good.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
kilicho wapi? Juu mbinguni. Endelea.
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Endelea.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao
Endelea. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya kuwapatiliza wana maovu ya baba zao ni nini? Ni kwa sababu baba zetu hawako, wametenda dhambi na sisi tumeyachukua maovu yao. Haleluya. Tunabeba mizigo ambayo, kwa hivyo ninapoongea kuhusu madhabahu, madhabahu ni kitu ulizaliwa ukakikuta. Jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu ni kitu ulizaliwa ukakikuta. Kwa hivyo madhabahu, ukisoma pia katika Maombolezo, Bwana asifiwe, kitabu kile cha Maombolezo,
Amen.
naomba sisi sote pia tuwe tumefika hapo Maombolezo, mlango wa 5:7 7 inasema nini?
Amen. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Rejelea tena.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ehe. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Endelea.
Watumwa wanatutawala,
Watumwa wanatutawala.
hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu inasababisha unaweza kutawaliwa na watumwa. Watumwa ni watu ambao hawana haki. Niongeze sauti tujue. Peleka tujue. Watumwa ni watu hawana haki. Watu ambao hawana haki, ambao tunaweza kuita ni watu ambao hawajaokoka, lakini wanakutumikisha wewe ambaye ni mwenye haki. Ndiposa maandiko yanasema, katika maandiko yanasema, Solomoni anasema, ninaona wana wa ufalme wanakwenda na miguu na watumwa wanakwenda na magari. Bwana Yesu asifiwe. Maana madhabahu kazi yake ni kuhakikisha hautaweza kuenjoy katika maisha. Kwanza mtu ambaye ameokoka lazima ajue ya kwamba yeye ana nafasi ya kushinda hayo madhabahu akiweza kupata kutambua kupitia kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Bwana linakupatia haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo umekuja kuchukua haki. Haki ambayo itakufanya ukatembee kwenye ushindi katika jina la Yesu. Haijalishi mulizaliwa, Haijalishi mulilaaniwa, haijalishi nini kilifanywa, haijalishi wajomba na mashangazi walifanya jambo gani, lakini jioni ya leo neno la Bwana lina nafasi ya kukupatia, unaweza ukainuka tena na ukaendelea katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri, chimi chimi chimi, chapie Bwana makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba baba zetu, hebu sikia,
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Ongeza kidogo.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kile ambacho umechukua, pengine hata hawako kabisa, pengine hata walikufa. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa mcha Mungu, alikuwa anakaa kanisani, lakini huyu mzee alikufa akiwa na roho ya madeni, akasababisha watoto wake wakaweza kuchukuliwa kuwa watumwa. Lakini matatizo hayakuwa ya watoto, ni deni baba yao alionalo. Kuna mambo ambayo ni deni ambayo ni mashangazi walidai, kuna wajomba walidai, wakaachilia maneno kwenu. Hayo ni madhabahu yakaumbika, yanawatesa kwenye ndoa zenu, yanawatesa kwenye biashara zenu. Lakini jioni ya leo maandiko anasema tumekuja kuchukua mbinu za kuanza kusambaratisha madhabahu. Sema jioni ya leo kwa ujasiri. Sema kwa ujasiri jioni ya leo. Sema kwa ujasiri jioni ya leo, ninachukua mbinu za kuyabomoa hayo madhabahu yanayonizunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unabomoa, mchapie Bwana makofi yenye afya. Bwana asifiwe. Sikia hawa watu, mstari wa 7 wa 8, sikia wa 8.
Watumwa wanatutawala,
Watumwa wanatutawala,
hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
hakuna mtu wa kututetea ama watu kutuokoa na mikono yao. Wakati uko chini ya madhabahu ni kuonewa, unaonewa na hakuna mtu wa kukutetea. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Yuko mmoja aliyeingia mbingu ya tatu, naye si mwingine ni Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Amekuja kukutetea, amekuja kuvunja madhabahu yako. Kile unahitaji ujue ni hekima ya kudili na hayo madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo umekuja kuchukua mbinu ya kudili na madhabahu. Madhabahu si kitu tu unaweza fikiria utakiombea tu.
Madhabahu ni vita.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka one day tulifanya mtu deliverance hapa, mapepo ananiuliza, wewe unajua tulizaliwa na yeye? Nafikiri yule mama alikuwa anaenda kufanywa upasuaji. Bwana Yesu asifiwe. Yale mapepo asema huyu alipozaliwa tulikabidhiwa. Sasa alikuwa na miaka 38. Si unaona? Ni hiyo madhabahu, nauliza nyinyi, ni madhabahu ya kwao.
Yaani hayo madhabahu yanamtesa hata kama ameolewa, alisoma nayo, alikuwa nayo, ameolewa, yamemnyima amani, yamemfanya aishi bila matumaini, amesikia kufa moyo. Lakini nataka nikwambie, haijalishi kuna madhabahu ambaye inakupiga, ambaye inakufinyilia. Wacha nikwambie kitu kimoja kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati we mama unatoka kwenu, kwenu kuna madhabahu. Yule mzee anakuoa kwao kuna madhabahu.
Sasa zikija zikikutana zile madhabahu zinawafinyilia, maana nyote mnakuwa watu wa familia moja. Sasa zinaanza kudili nayo. Madhabahu ya kina bibi inapiga bwana, madhabahu ya kina bwana inapiga bibi. Lazima kupatikane jinsi kutapatikana suluhisho, na suluhisho ni jioni ya leo. Umekuja, maandiko amesema ni kichwa cha ujumbe wetu, umekuja kuchukua mbinu za kuyavunja madhabahu yanayokukalia. Haleluya! Umekuja kuvunja, umekuja kuchukua mbinu za kuvunja madhabahu unayakalia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mama Brayo, toa hiyo mzigo huku, kuna mtu aketi hapo. Ndugu keti hapo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nitaanza kuwekea meza kila mtu, ndio vitu mnaweka kwenye meza. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kila madhabahu ambayo inakutawala jioni ya leo, anza kuishinda katika jina la Yesu. Wewe hebu simama, sema naishinda. Simama, hebu sema kwa ujasiri, ninashinda. Tangaza kila madhabahu chini kuja, kila madhabahu, kila madhabahu jioni ya leo nainuka kinyume, ninaivunja katika maisha yangu katika jina la Yesu. Fungua nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango 12. Kumbukumbu 12. Chukua yote jibia, chukua yote full, usichukue kidogo kidogo. Oh, haleluya. Tuko hapo.
Amen.
Kumbukumbu la Torati, kanisa, sisi sote nataka tufike huko. Najua naenda haraka haraka kwa ajili ya muda. Mlango 12, sote tumefika. Haya, kama tumefika, anza kusoma mstari wa kwanza, mstari wa pili.
Kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki.
Ndio.
Juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Endelea.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni
Ndio. Nguzo zao
nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
na maashera yao. Sema jina lao likafutuliwe mbali na mahali hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa maandiko yanasema zivunjeni madhabahu zao kila mahali utakwenda, yaani kuna mahali pa wewe kuvunja madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu anza mbili, vunjeni.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki.
Vunjeni kabisa mahali pote walikuwa wanatumikia miungu yao katika mataifa mtakayomiliki. Mataifa mtakayomiliki ni yapi? Jana nilikuambia kuna ploti ama shamba ulinunua, lile shamba wewe haujakuwa wa kwanza. Kuna watu walikaa pale, hauwezi jua ni watu aina gani, huwezi jua kuna madhabahu ilikuwa inafanywa, huwezi jua kuna ibada zilifanyika, lakini maandiko yanasema vunjeni kabisa madhabahu zao katika mahali mtakapofanya nini? Kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unaenda kumiliki. Mungu alikuwa anajua, akawaambia wana wa Israeli, mimi najua ya kwamba kila mahali mtakwenda nyinyi kazi yenu ni kuvunja madhabahu zao, wala msijiunganishe na hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Vunjeni hayo madhabahu. Mungu anawaambia kila mahali, mahali popote ambapo watatumikia miungu yao. Wewe umepewa hiyo nafasi, mtoto wa Mungu, haijalishi wewe ni mdogo ama ni mkubwa, kile najua ya kwamba kuna power inakaa juu yako. Hey, haleluya! Angalia mtu ambaye anaitwa Gideoni, anaonekana akiwa mdogo, anasema sisi ndio maskini kabisa katika Manase, lakini Bwana anamwambia usijidharau Gideoni, wewe ndio nimekuchagua, wewe ndio utamilikisha hao watu, wewe ndio utabomoa haya madhabahu, wewe ndio utabomoa madhabahu ya baba yako aliyo nayo Mungu wa bahari, wewe ndio ninakutazama. Mungu akiangalia, kuna watu hapa The Word of God jioni ya leo wanaangaliwa, watabomoa hayo madhabahu, hayatakutesa tena. Chapia Bwana makofi mazuri. Hayo makofi ni ya mzee wa mtaa. Chapia Bwana Yesu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaangalia kila madhabahu ambayo imekukalia. Nataka nikwambie kuna nafasi ambayo wewe una nguvu kidogo. Hiyo nguvu kidogo ukiitumia utakomboa kizazi, utakomboa watoto wako, utakomboa jamii, utakomboa watu wanakuzunguka. Haleluya! Mnaweza kuwa mko na watu wameokoka familia nzima, lakini hawajapata ufunuo ule wewe umepata. Maana madhabahu hazivunjwi tu, bali zinavunjwa na mtu aliye na ufunuo, mtu aliye na ufunuo, mtu aliye na ufunuo, mtu amejua kukabiliana, mtu amejua kunyamazisha. Inasema ya kwamba, hebu soma huo mstari unaofuata, endelea.
3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao,
Vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao. Endelea,
na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
endelea. Na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Wakaota usiku, malaika wanapanda na kushuka. Yakobo alipoamka asubuhi akasema, sikujua hino ni nyumba ya Bwana. Biblia inasema akachukua jiwe akaliweka, akamwaga mafuta, akalianointi, akasema haya ni madhabahu ya Bwana, napanda madhabahu ya Bwana. Na maandiko yanasema mahali pale hapo kwanza kuliitwa jina lingine, lakini sasa kuliitwa Luzu. Lakini sasa wakati Yakobo amepanda madhabahu pakaitwa Betheli, yani Mungu wa Betheli, yani Mungu mtetezi, yani Mungu ambaye atanipigania katika safari yangu. Haleluya! Hapo mwanzo paliitwa Luzu, lakini Yakobo alipoinua madhabahu jina likabadilika. Lifuteni kabisa jina lao, liondoeni kabisa jina lao. Kuna vitu unaweza fanya mpaka jina likaondolewa. Haleluya! Na Bwana akalitia jina lake. Chapie Bwana makofi mazuri, makofi, makofi yenye afya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuvunja madhabahu si kitu tu unaweza tu kwenda. Nikwambia, wakati watu wengi wameenda hata kwa manabii, unasikia kwenyu ndo kuna shida, kwenyu kuna madhabahu. Ni kweli,
lakini wacha nikwambie, madhabahu haivunjwi kwa mambo ya kinabii. Madhabahu inavunjwa kwa ufunuo ambao utaupokea wewe. Wewe ndio utapigana, wewe ndio utapokea ufunuo, na ufunuo hauji kwa njia nyingine, kwa kusikia neno la Kristo linafungua understanding yako. Unaanza kuunderstand vile ulikuwa hujaelewa. Haleluya!
Mungu anakupatia ufahamu.
Kwenye neno unapokea ufahamu, kwenye neno unapokea nguvu, kwenye neno ukianza vita unajua vile utamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unaufahamu, hata utaanza kung'ang'ana na kuuliza natoa sadaka kiasi gani ya madhabahu.
Wewe mwenyewe unajua uzito ya madhabahu iliyo kwetu.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikwambia kama una ufahamu. Nilikutana na mzee mmoja,
au mzee akaniambia, nikamuuliza mbona mmetengana na mama, mbona hamrudia hamrudi? Akaniambia nimeambiwa kwetu ndo kuna shida. Nikamuuliza nani alikwambia? Tulienda kwa maombi, nikaambiwa kwetu ndo kuna shida. Nikamwambia sasa kama kwenu ndo kuna shida, shida inakuwaje? Akaniambia sasa huyo nabii aliniambia lazima twende, tukitaka kuvunja tutafute pesa kiasi fulani. Sasa tulijaribu kunegotiate na yeye.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikajua kweli watu wanapotea kwa sababu ya kukosa kujua nini?
Maarifa. Maana si biashara mnaenda fanya,
ni maumivu yaliyo ndani ya moyo ambaye yatakusukuma kutekeleza.
Huwezi kwenda kubomoa madhabahu kama hauna maumivu yake. Utarudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Acha tutoe tu 5,000. Hapana, ongezeni kidogo.
Kwanza mkianza kunegotiate jua huyo ni mfanyabiashara,
huyo si Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wewe ndio unastahili kufanya upelelezi katika madhabahu ambayo wewe unahitaji kujua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwetu kulifanywa madhabahu. Baba yangu siku moja alikunywa pombe. Baba yangu mzazi alipokunywa pombe, maana baba yangu baada ya kule kwao walizaliwa watoto wawili, mama akiwa na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba wakakaa, mama bado alikuwa mdogo, akaolewa na akaolewa na yule mtoto aliyo kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoolewa yule mtoto yuko kwa tumbo, wakaenda kule, wakawa wanakaa kule, maana bado ni watoto, hawawezi kukaa kule kwao, kwa hivyo walibebwa na mama yao. Bwana Yesu asifiwe.
Na baba mzazi akaona ni kama hawapendi upendi sana. Alipofika umri akaanza kunywa pombe, na siku moja ile pombe akafanya visanga katika yule mzee, mzee wa ile boma akachukua nyungu akasema, hii nyungu ninaivunja kuanzia leo, wewe na watoto wako na kizazi chako mkinywa pombe muwe kama wazimu. Kwa hivyo kutoka wakati huo mimi nilikuwa nakunywa pombe ninarudi chizi. Wakema tu mwenyewe njiani, hujui kwa nini unakema. Hata kuna mwingine namuonaga Sofia akikema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu ya Mungu ilituokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwetu kila mtu aliyekuwa kinywa pombe, wewe tarajia uchizi umeanza.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi laumu hiyo madhabahu, naona kidogo kama ilikuwa inatusaidia tusinywe pombe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kila madhabahu ina maneno yanatamkwa, kuna kitu kinafanywa ndani ya jamii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Sasa hii kwetu watu wanywe pombe, mtu anakunywa pombe ambaki mmoja baki, lakini mara leo ameokoka, mara kesho amekunywa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na akinywa utasikia kifaru imepita hapa. Bwana asifiwe.
Yako madhabahu yanaweza fanya mtu akasema kuanzia leo. Mama mmoja akazaa mtoto, yule mtoto akamwita jina la baba mume wake.
Kwa mfano tu akamwita James, nimemzaa mzee James.
Yule mzee akaja
Akaja akapiga hodi hodi, nimesikia nimezaliwa, Somo amezaliwa. Mama akasema nimekuzaa somo yako. Mzee akaja akashika, akasema nipatie somo yangu. Akamshika akamwinua juu,
Somo, uwe kama mimi, usiwahi kosa pesa ya pombe ukiwa mtu mzima. Na akatoa paundi akamwekelea kwa mikono,
wajua mtoto anakunjaga ngumi, akashindiliwa paundi. Aniambie huyo unafikiri utamuokoa nayo maombi yako ya pesa nane?
Baba, katika jina la Yesu natakasa mume wangu. Wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Alipandwa roho na somo na akapewa ile sadaka na tayari yale anga ikashika. Kuna watu wakiongea maneno yao anga inakamata haraka.
Amen.
Watu wanaitwa wajomba hatari. Watu wanaitwa shangazi hatari. Kama wewe mama yako yuko, nenda muulize, lakini shangazi yetu anakaaje? Mwacheni huyo. Ukisikia mwacheni, jua kuna vitu alinena hapo. Sasa unahitajika utoe sadaka ya shangazi.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutesa. Wewe unafikiria ni wachawi wananitesa, unafikiria ni watu wananitesa. Hapana, madhabahu iko na secret ndani, inakukanyagia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiposa maandiko anasema zivunjeni madhabahu, mstari wa 3.
Soma tu kwa haraka.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao na maashera yao
yatekezeni kwa moto. Haleluya! Kitu chochote kinaweza kuwa kama Ashera. Ashera ni ile power ambayo inakucontrol.
Amen.
Ashera ndio power inakucontrol. Inaweza kuwa wewe ni Mkisii, mambo yamefanyika Kisii, lakini ukiwa Voi, Ashera inakumonita.
Amen. Kweli.
Haleluya. Ashera inakumonita. Ashera inakufuata kazini. Maana unafanya kazi
unaonewa,
ni Ashera. Wewe unaweza kusema huyu ndugu ananichukia kanisa kazini. Ni Ashera inampa kibali.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Ashera. Ashera inakufanya unaanza kuchukia watu, kumbe hata watu wa watu hawana shida na wao, ni wewe una Ashera inakumonita kila mahali unaenda.
Haleluya.
Amen.
Ashera inakuzuia kabisa usipate riziki.
Kweli.
Yeah? Unaenda kibaruani watu wanaitwa tu, unaona mtu anatoka. Wewe huyu huyu ukitoka sio huyu kuja. Na wewe njoo, na wewe nifuate. Nyinyi wengine tuonane. Wamechukuliwa unabaki. Hai, mimi niliongea na fulani. Ashera inahakikisha hautawahi furahia maisha.
Ashera inahakikisha, maandiko anasema zibomoeni angune nini Ashera yachomeni
Na maashera yao yateketezeni kwa moto.
na maashera yao yateketezeni kwa moto, na jina lao. Endelea, endelea, endelea.
Na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Leo natangaza kila jina linakutawala tunalifuta katika jina la Yesu. Jina la mateso tunaliondoa. Sema ondoa. Jina la mateso naondoa. Jina la mateso naondoa. Jina la mela la madeni naondoa. Jina la magonjwa naondoa. Jina la kuonewa naondoa. Jina la kufinyiliwa naondoa. Yesu naondoa katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mazuri kwa kukusaidia kuondoa. I say, patie Yesu makofi. Madhabahu haivunji bila sadaka. Ambia jirani, madhabahu haivunji bila sadaka. Wewe unatoka unaenda kwenu, oh, niliambiwa mji kuna madhabahu, naenda kuvunja madhabahu alone, hata usiku siku. Baba navunja madhabahu sana, navunja. Ukiamka asubuhi kichwa kizito. Waulizwa leo nini cha? Niamka sijui kichwa kinafanya nini? Ulienda pigana na vitu usivyovijua. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu lazima ujue mbinu za kuondoa madhabahu. Sadaka. Ambia mtu sadaka. Sasa ni vizuri utambue kazi ya sadaka. Hiyo ni sehemu nyingine. Vizuri utambue kazi ya sadaka. Sadaka inabeba moyo wa mtu. Sadaka inabeba moyo wa mtu. Mungu akitaka kuona moyo wako, moyo wa mtu anauona ndani ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ikifika jambo la kutoa, huwa ni jambo lenye gharama. Unasikia katika Zaburi 126 inasemaje? Ati wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa nini unapanda kwa machozi? Maana sadaka ama fedha ama kitu kinakamata moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo. Sadaka inabeba, anaona ndani ya sadaka. Hebu tumuone mama mmoja aliwasilisha moyo wake mbele za Yesu katika Luka 21, kitabu cha Luka 21. Huyu mama tuone jinsi moyo, kwa nini Yesu, huyu mama anatufundisha nini?
Amen.
Luka 21 32 and 3.
Amen. 2. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Hakika, Hebu sikia maneno haya. Huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Nini hiyo? Kani hakukuwa na matajiri? Endelea hapo chini tuone.
Maana hao wote walitia sadakani katika mahali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umesoma mpaka 4.
Ndio.
Maana hao wote walitia katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia yote aliyonayo. Nini? Wakati watu walienda kutoa sadaka, Mungu haangalii sadaka. Hata kama alichungulia kikapu cha sadaka, alikuwa anachungulia mioyo ya watu ndani ya kikapu cha sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza toa sadaka na moyo wako usiwe ndani ya hiyo sadaka. Ni kama hujanielewa. Unaweza toa sadaka na moyo wako usiwe ndani ya hiyo sadaka.
Amina.
Lakini huyu mama hakuwa na tumaini lingine, moyo wake aliupanda.
Kwa Bwana kile alikuwa nacho akasema, haidhuru, wacha nikalale njaa, lakini nataka nimguse Mungu.
Amen.
Lakini wale wengine, hebu soma tena ni ngapi bwana? 21:2. Anza tu haraka haraka.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Endelea.
Akasema, hakika nawaambia,
Hakika nawaambia, huyu mjane maskini
huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
ametia zaidi kuliko wote.
Ni nini maana? Yaani ni pesa ngapi alitia?
Maana
Si kwamba alikuwa na nyingi, alikuwa na senti 2.
Lakini moyo Mungu aliuona, moyo ule moyo ulikuwa ndani ya mama. Akaangalia wale matajiri wametoa kwa sababu wanazo, si moyo.
Unajua mtu anaweza toa maana anayo, lakini si moyo. Mungu anapenda kutoa kwa moyo. Zamani tuliimba tukiwa kwa nini? Kutoa ni moyo na si utajiri. Sijui ilikuwaje. Jina la Bwana libarikiwe.
Moyo. Mungu Yesu akasimama kwenye kikapu cha sadaka akasema, huyu mama
ametoa kuliko watu wote. Ni moyo. Nimekwambia sadaka inabeba moyo.
Amen.
Kama sadaka yako haibebi moyo, haiwezi kuleta deliverance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ingine utaenda utoe sadaka, pastor akule na mambo yako yanabaki vile vile. Sasa jamani, hata tulienda tukafanya deliverance, lakini hata bado madhabahu haijavunjika, bado watu wanateswa. Lazima ndiposa hapa nimekuambia swala la sadaka kati ya wewe na Mungu si swala la kufanyia mjadala na mtu mwingine.
Amen.
Ni wewe na Mungu.
Amen.
Ni wewe na Mungu.
Amen.
Hata unamwambia Mungu usiku, mimi nataka kwenda kutoa sadaka, nataka kwenda kuvunja madhabahu, Mungu niongoze.
Ngoja nikwambie, siku moja kulikuwa na mtu mmoja. Huyo mtu amesumbuka zaidi ya miaka, na walikuwa na shida moja, wakizaa watoto, watoto wanakufa, na wakazaa watoto 9 wakafa, 9 watoto 9 wakafa. Siku moja akiomba, akaambiwa na Mungu, nenda kwa Pastor Msangi atakusaidia. Akamuuliza Mungu, naenda endaje? Akamwambia, nenda kwenu kamuulize mamako historia. Akaenda kwao akamuuliza mamake historia. Mamake akamwambia, ulitole. Yaani waliongea kwa lugha ya Kitaita, sijui kama nani ataitafsiri. Hapa refu kwa bauro mbaya. Hiyo ni nini? Bauro. Hiyo bauro ama bauro. Yusuf. Mama Perez, hebu itafsiri wewe kama umeishika shika.
Ilitolewa kondoo kubwa ya kiume.
Aha, hiyo. Mpigeni makofi mazuri. Niliona kama alishika shika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa yule bwana aliposikia hivyo akauliza, hiyo kondoo ilikuwa pesa ngapi? Akaelezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akaambiwa kama utabomoa madhabahu itabidi utafute bauro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua yule alifanya nini? Akasema walikuja na bauro ngapi? Moja. Mimi napeleka 3.
Amen.
Na bauro moja ni 8,000. Akapeleka bauro 3.
Amen.
Akaja kwetu nikiona mke wangu, akaniambia mimi nimeteseka, watoto wangu wamekufa 9. Nilizaa mtoto inua, nimezaa watoto 10. Mmoja wa first born ndio yupo, lakini wale wadogo wake 9 wote wamekufa. Na nikaambiwa na Mungu nije kwako pastor. Na mimi nimeshusha cheo changu nimekuja. Nikamwambia tutaingia maombi ya 3 days. Tukaingia maombi tukafunga. Siku ya kufungua nikamwambia tunakuja kwako. Tulienda na mke wangu kule kwao saa 11. Tukaenda tukaona ibada, tukaomba, tukaomba, wakakaa na mke wake, tukawaekelea. Nikamwambia Mungu sasa wazae watoto kwa idadi wanaotaka. Sasa hivi wanakimbilia watoto 5.
Amen.
Na nikamwambia ndugu, naenda mbio, nenda polepole.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo hakika kama hautapata ufunuo unaweza ona hata saa ingine unakoniwa.
Kweli.
Kwanza nikifika swala la sadaka, hasa ukiliongea watu wanaona pengine pastor hii wiki ako na problem. Sasa ameamua timiza mradi. No, niko hapo kwa kukusaidia.
Amen.
Maana Jambo la kufanya si la kushikwa kiboko, ni maamuzi yako ya ndani. Wewe ndio unajua, mimi nakwambia wewe ndio unajua hiyo kiatu inakubana ama haikubani. Lakini lazima nifundishe nikusaidie. Pengine huenda kwa sikusaidie wewe, lakini namsaidia mwingine. Na mimi nimekuja kugundua wakati mwingine unaweza sikia kama neno linakulenga mpaka unasema kani pastor anaongea mambo yao, lakini wacha nikwambie vile linakulenga, kuna wengine tano pia linawalenga. Na haleluya. Na baada ya ibada mimi nashangaa kila mtu anakuja na niambia, "Hey, pastor, ile message." Kila mtu sasa nashinda hii message kani ilikuwa ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona neno ni kama linakuandama wewe, wacha kuona ni wewe, kuna wewe watano kama wewe. Na wako hapo wanahitaji msaada. Na kuna watu baada ya ibada watachukua hatua katika jina la Yesu. Haleluya! Watachukua hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo hatutawacha kufundisha kwa sababu ya kutiwa hofu. Tuko kwenye mradi.
Amen.
Na kama ni mradi unamtukuza Mungu, Mungu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka imebeba moyo wa mtu. Huyu mama, mama huyu.
Amen.
Mathayo 6. Sadaka inabeba moyo wa mtu.
Amen.
Mathayo 6 mstari wa 21. Somea mstari mmoja. Hallelujah. Matthew 6:21.
Amen. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Ati kwa kuwa
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
ipo Moyo. Mahali hazina iko, moyo unakuwa pale. Yule mama Yesu akasema ametia zaidi ya ni moyo wake aliutia. Uliosikia yale maombi ya Ana, akaambiwa mama, mbona umelewa asubuhi? Akasema sijalewa, mimi ni mwanamke mwenye huzuni, nimeutia moyo wangu wote kwa Bwana. Eli akamwambia pokea kile unataka. Moyo ukiumwaga kwa Mungu utabarikiwa.
Amen.
Nasema utabarikiwa. Njia zitafunguka, mambo yatakufuata mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu hadhihakiwi chochote. Hebu soma hapo Wagalatia uone Mungu hadhihakiwi. Watu hawaelewi maandiko, sometimes wanaanza kufanya mzaha. 6, 6, 7 and 8.
Wagalatia 6
7 na 8. Msidanganyike.
Msidanganyike.
Ehe.
Mungu hadhihakiwi.
Endelea.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ehe. Ehe.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Yeye anayepanda kwa mwili wake,
katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
bali katika Roho. Kuna vitu viwili wakati mtu anatoa sadaka. Unaweza toa ukapanda kwa mwili, lakini yule mama, wale watu walienda kutoa sadaka zao walipanda kwa mwili, lakini yule mama alipanda kwa roho. Yesu akasema katika watu wote waliotoa sadaka, huyu mama ametoa zaidi, maana alipanda kwa roho. Ni kama mnielewa, alipanda kwa roho.
Amen.
Nasema alipanda kwa roho, hakupanda katika mwili. Kuanzia leo anza kujifundisha kupanda kwa roho.
Amen.
Kupanda kwa roho hata itakubidi unatenga sadaka ya Sunday, Saturday.
Amen.
Na unapiga unasema Mungu, hata unasikia mami leo hakuna mkate, unaambia mkate hakuna. Hiyo ni sadaka ya Bwana isiguswe. Sio ati chukueni tu ile nilikuwa nitoe sadaka lakini sasa chukueni. Wewe hujielewi na umuelewe Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema mkate hakuna na Mungu ataona umempenda. Kutoa sadaka ni kumpenda Mungu.
Amen.
Nasema ni kumpenda Mungu.
Amen.
Nasema kutoa sadaka ni kumpenda Mungu.
Amen.
Unajua huwezi toa sadaka kama humpendi Mungu. Na wale watu wanapanda kwa mwili mara nyingi hawampendi Mungu. Lakini moyo, hebu angalia mtu mmoja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3. Hebu angalia mtu anaitwa Solomon. Biblia inasema alimpenda Mungu. Solomon number 1, kilichotangulia alimpenda. Na ile gharama alifanya ni kwa sababu alipenda. Tuko pamoja?
Amen.
Nasema kitabu cha Wafalme kanisa lote.
Amen.
Haya, Wafalme wa Kwanza, tuko sote hapo jamani?
Amen.
Nimesema mlango wa 3. Aha. Haleluya.
Amen.
Mlango wa 3 tumefika sote.
Amen.
Naomba uanze 3.
Amen.
Tatu, Solomoni.
Sulemani naye akampenda Bwana.
Rejelea tena.
Sulemani naye akampenda Bwana,
Akampenda Bwana. Bwana
akienda katika amri za Daudi babaye, ila kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
endelea. Na kufukiza uvumba mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Solomoni akampenda Bwana, si mahali tu, mahali pa juu anatoa dhabihu, na kwa sababu alimpenda Bwana, kuna dhabihu. Nimekuambia dhabihu inawasilisha moyo wa mtu mbele za Mungu. Mungu akauona moyo wa Solomoni. Sikia Mungu vile anaongea. Number 4.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko,
Akaenda ili atoe dhabihu huko. Endelea.
kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Juu ya madhabahu ile akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Alipotoa zile sadaka, nini kinatendeka? Soma.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Endelea, anza tena. Na huko
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
omba utakalo nikupe. Unajua kuna wakati Mungu akiuona moyo wako anakupatia blank check.
Amen.
Ambia Mungu blank check, inaitwa blank check. Ile cheki ambaye haijaandikwa ndio ujaze. Haleluya.
Amen.
Ile cheki ambayo wewe ndio utaamua. Haleluya. Unataka 50, unataka 500 million, unataka 1M, hiyo ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma tena, ni tano, sikia.
5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Mungu akamwambia,
Mungu, sikia Bwana, si chifu anamwambia. Sijui kama mna understand.
Amen.
Mungu, nini namgusa Mungu? Kwa nini anatekemenywa? Mungu anaanza ongea mwenyewe. Ni ile sadaka Bwana ametoa, ile sadaka za kuteketeza amezitoa kwenye madhabahu ya juu. Biblia inasema Mungu akamtokea usiku kwenye ndoto.
Amen.
Sema, nikupe nini? Unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamtokea. Nataka nikwambie, naongea kuhusu nguvu iliyoko ndani ya sadaka. Inaweza leta matokeo hata kama ulifungwa tumbo, baada ya sadaka tumbo linafunguka katika jina la Yesu. Hata kama ulifungwa na wachawi 100, baada ya sadaka hao wachawi wanatawanywa. Kama unaamini shauri yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanatawanywa, wanaondolewa.
Amen.
Nakwambia kuna power katika sadaka.
Amen.
Si mchezo. Ile iliyotolewa ndani ya moyo, ile iliyotolewa na maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari gani umefika dada? Endelea, twende kwa haraka kidogo, hiyo ni ndefu.
Omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemweka na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Sikiza.
Sasa
Namba 7, ngoja utafika 7. Yaani hapa Solomoni kinacho, ngoja kanisa nisikize. Solomon kinachomfanya anapenda Bwana, anatoa sadaka bila kujipima, ni kwa sababu ya ile fadhili kubwa ambayo Mungu amemtendea, akamfanya awe mmoja wa mrithi wa baba yake Yakobo, mrithi wa, yaani mrithi katika ufalme wa Daudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Solomoni amepata nafasi. Kuna sometimes unastahili tu kutoa offering kwa ajili ya shukurani ya wokovu, kile Mungu amekutendea. Angalia watu ambao umeishi na wao, mumezaliwa na wao, umesoma na wao, hawajaokoka, wamezeeka vibaya, hata
Ukijipaka mafuta hashikani na ngozi. Wewe ukijipaka hata mafuta ya mboga wameremeta hivi. Haleluya.
Ni neema inakaa juu yako. Halala. Neema ya Bwana imekutawala. Nakwambia nenda rudi nyuma kwa mawazo, kutana na watu uliosoma nao.
Eh? Kutana na watu uliosoma nao, kutana na wao wamezeeka. Anauliza wewe bwana, una hata uko wapi bwana? Uko wapi bwana? Niko hapa Pavwe. Hauonekani bwana. Wengine wameliwa na majigas mpaka hata kutembea unaweza fikiria ni design.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe Bwana amekutunza, wewe Bwana amekubariki. Ya Solomoni akasema mimi nitamwabudu Bwana bila kujizuia. Halala.
Ndiposa anasema mimi utanipa nini? Ile fadhili umemfanyia baba yangu imetosha. Mimi kunipa mahali pa kukaa imetosha. Sawa.
7. Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia.
Na sasa wewe Bwana Mungu wangu, endelea.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Endelea. Ndio. Endelea.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Unajua, ngoja nikwambie, hebu sikia haya maombi. Haya ni maombi ya mtu ambaye anaomba, namba one, moyo wake unampenda Bwana.
Amen.
Hayuko pale kwa vitu, yuko pale moyo wake unampenda Bwana.
Amen.
Anasema utanipatia nini? Mimi umenitawaza, naomba unipe moyo wa adili, moyo wa hekima, moyo wa maarifa, niweze kutenda haki katika watu ulionipatia.
Amina.
Hebu sikia maombi haya. Ingekuwa ni wewe, si ungeanza kuomba nataka Prado V8 ya black na ya red na ya nataka wachawi wale wamekuwa wakinionea na wasambaratisha wote, waangushe kama mtama. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kuomba tu kwa tamaa, lakini mtu moyo wake uliopenda Mungu anasema, Mungu nipatie tu neema ya kukaa kwako, nipe neema ya kufanya kazi yako katika haki, nisaidie. Mpaka Mungu anaongea. Wewe nilifikiri utaomba, Mungu ndio anaongea, maana Mungu anajua maombi ya wanadamu. Soma na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Soma tena. Na hii ndiyo
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri,
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, ndiyo maana Selemani angekuwa na uwezo tu, ile ilikuwa ni blank check, kwa hivyo haina pingamizi. Mungu, mimi nataka nikae milele duniani. Na kila siku angekuwa Mungu anamrenew kwa branch. Lakini hukutaka, hebu ni tena, hebu some tena tumalizie hapo haraka haraka kidogo.
neno hili likawa jema machoni pa Bwana, na ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, ili kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
Endelea. Amejitakia akili. Sometimes unastahili tu uombe, Mungu nipe akili. Haleluya. Mungu nipe akili na maarifa, nipe macho ya rohoni, nipe kukujua, nipe kukupenda. Kuna vitu naombaga hata Mungu akikuangalia na wewe tu akikupatia hiyo gari hata wokovu unawacha wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaombaga tu hapa. Oh, Mungu nipatiege tu. Lakini Mungu hata saa ingine unamuombaga mtaji wa laki. Hana shida tukimpatia laki, tushampoteza malaika huyu, tunampoteza huyu. Msimpe laki, mpigie mtu 2000 2.
Jina la Bwana libarikiwe.
Maana wacha nikwambie, kuna pesa ukipewa hata huwezi kuja hii revival. Wewe wajafanya nini hapa revival?
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nijenge watu Wakiwa mamilionea watatamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Utamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Hata ukibarikiwa, tamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Tamani kuwa mtoto wa Bwana. Tamani kufundishwa na Bwana. Tamani kuwa kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unabarikiwa na unatamani kukaa kwa church. Eh? Umepaki vieti hapo nje na uko kwa church. Hakuna kitu yaani unasikia mafanikio yangu yatokana na huyu Mungu.
Amen.
Eh? Solomon hakuna kitu ingeondoa yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Umefika mstari gani dada?
12.
Anza basi. Basi tazama, nimekufanya.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Nimefanya kama ulivyosema. Endelea.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Ehe. Ndio. Endelea. Unajua si umetoka church. Ah, pastor, unajua shetani Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Anauliza nini imetendeka? Amefanya nini? Si unajua mimi nilikuwa nimeweka nitoe si nini hata sitaji. Sasa pastor akamwambia, sasa dada ushaenda na ndugu Nelson. Nelson akikamisha weka akaunti. Ai. Sasa ishaenda kwa Bwana, kilichoenda kwa mganga kirudi. Kwa nini unataka cha Bwana kirudi? Akafanya mgomo. Haleluya. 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 Hata Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa hii kanisa nashangaa sana, siku moja pia kulitokezea kitendo kama hicho. Mama akatujamisha akaja kwangu, "Pastor, mimi nilikosea nikaingiza ile sio." Kaambia fuata Nelson, Nelson akafuatwa. Ikabidi apigie mzee Ben. Mzee Ben, mimi Bwana nilikuwa nimepanga ufanye. Ina kabisa sasa hivi ni ya Bwana ishaingia haitoki. Alikaa miezi 3 atuongeleshe. Alafu akaanza kupona pole. Sasa jamani, hizo karata ni wewe na Mungu. Sisi tunaingilia wapi? Sasa unaona, Bwana Yesu asifiwe. Solomon hakuwa na moyo kama huo. Ndiposa unastahili kujipanga hata Saturday sadaka yako ndio unaleta. Unaipanga kabisa. Ndio usije ukakosea ukaanza Bwana asifiwe. Haleluya. Ilikuwa kazi. Sometimes hizi kazi za kama Nelson huwa anapata majaribu sana, msimuone hivi. Akuja ananiambia Saturday hapa tunafanya, naambia ilienda kwa hata mganga irudi, ya Mungu inarudi vipi? Weka nganga. Na anakaa nganga. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema Bwana Yesu, simama.